Ni namna the way nilivyo, lakini aliponifundisha yule baba, yeye alijifunza kwa wazungu. Alikuta wazungu wana hadi wote, wanarukiana, wanafurahi tu. Hey, what's up? Ah, good. Ah, yeah. How are you? Akasema hey. Na hao walikuwa familia. Unajua kuna watu wengine, kwa mfano baba na watoto, akiona tu baba unakuta umeingia chumbani, watoto hawakai wapi? Sebuleni. Baba hujajifunza kutabasamu, watoto hawawezi kukaa. Ukiwa ndani ya Yesu umekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Sasa yeye akawa anashangaa kwa nini tutoto tunafurahi baba yao akirudi. Akasema mimi tutoto kule nyumbani tunakimbia. Nikasema nijifunze. Akajifunza moyoni, wakati anaongea na mimi nikaambia na mimi shida hiyo nayo, na mimi nijifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taratibu nilipojifunza, sasa hizi safi maji. Wakati mwingine unamsemesha hata wakati yeye hayuko kwenye mudi ili kumrudisha nini kwenye mudi, yaani angalau tu ukiwa ndani ya Kristo kuna furaha na rudisha basi yale mambo mengine yale unakuta yameishia hapo hapo, mmeenda mko sawa. Haleluya. Lakini ile mtu unanuna, yani hey, unaogopwa, sivyo? Hata sio wanaume tu, hata wanawake ndio mnatisha zaidi. Hey, mwanamke anatisha bwana. Hey. Kama tu mama tusitosamehe, sio nyie. Nyie mmeokoka. Tu mama tusitoachilia mambo. Hey. Yaani unaweza ukafikiri huyu mama ni kasura kake kazuri, kasura kake kalembo, sauti yake nyororo, lakini akinuna linakuwa kama jitu baya. Wewe uliye ndani ya Yesu, I say kutabasamu, kufurahi ni dawa. Uwe kiumbe kipya. Haleluya. Mwanamke umeumbwa ni nuru ndani ya familia, ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe jifunze kutabasamu. Hebu tabasamu kidogo. Ndio hivyo uanze. Pokea huo upako katika jina la Yesu. Yes. Wewe ninasema wewe umekaa hapo, hutaki kupokea. Tabasamu, nasema pokea katika jina la Yesu. Ndio. Jifunze kuwa humble, yani wanasema humble man. Ni mtu ambaye unaingilika. Haleluya. Mtu anasema sijui ni muombeje mama chumvi, ni muombeje. Hata wanaume tunachacha, ni muombeje mama buku. Baba pia vile vile mama anasema ninamuombaje hela ya mboga? Hapana. Sisi ni kiumbe ya kale yame. Kuna mambo mengi machafu, lakini Roho wa Mungu amenizungumzisha katika haya mambo dhaifu sana. Lakini haya ya mambo huwa yanavunjaga familia. Haya ya madogo haya. Na haya haya huwa yanaboresha nini? Familia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya mtu aliyeokoka anayoipata, anasamehewa dhambi. Haleluya. Lakini jambo la pili, anakuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Jambo la tatu, anakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Kila kitu kiwe kipya katika wokovu wako. Usitembelee yale mambo ya kale, yale yanaoza. Paulo anasema ni kama mavi. Ametumia lugha ngumu sana. Mmoja alisema, Paulo mbona anatumia lugha ngumu? Ametumia lugha ngumu ili muudhi mtu ambaye anatembea katika mambo ya kale, kwamba yale mambo yamepita na sasa hivi mambo mapya. Natembelea katika upya, katika Kristo. Kanisa la Mungu, tutembee katika upya. Haleluya. Tutembee katika nguvu za Mungu kwa upya. Haleluya. Sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Sisi sio wa mbelile mbelile. Sisi ni watoto wa uzao wa mbinguni.
Kwanza 2:9 anasema sisi ni ufalme wa kikuhani, sisi ni taifa la Mungu, sisi ni taifa teule, sisi ni watoto wa milki ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi ni warithi, sisi ni kiumbe kipya. Watungaji wa nyimbo chukueni hizo. Haleluya. Njoo na wimbo unasema sisi tumesamehewa dhambi. Njoo na wimbo sema sisi ni warithi wa Mungu. Haleluya. Warithi wa ufalme wa Mungu. Njoo na wimbo unaosema sisi ni kiumbe kipya. Ingawa huo kama hujaokoka uko kama mimi zamani. Mimi si niliwaambia shuhuda wangu, nilikuwa naimbaga kwaya kipindi, lakini sikubadilika mpaka Yesu nilipokutana nao. Wale ambao wamebadilika kweli, ukiwaambia mimi ni kiumbe kipya, wanajisemea kweli, mimi ni kiumbe. Mtunge hizo nyimbo tena, mtunge hasa vijana, tungeni, mimi ni kiumbe. Sema mimi ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Mimi ni kiumbe kipya.
Sema tena.
Mimi ni kiumbe kipya.
Na Mungu awasaidie sana kanisa zima